Mkuu wa wilaya ya Kyela Claudia Kitta amepiga marufuku wanunuzi wa zao la kakao ambao wamekuwa wanakwenda kununua zao hilo moja kwa moja kwa wakulima bila kupita katika mfumo wa stakabadhi ghalani unaofahamika kwa jina la NJEMKE na kuwataka kufuata taratibu zilizowekwa na halmashauri ya wilaya hiyo. Kitta ametoa kauli hiyo mara baada ya kuhudhuria baraza maalum la madiwani ambalo lilikuwa na lengo moja tu la kupanga bei elekezi, ambapo bei ya kakao sasa itauzwa shilingi 4200 badala ya shilingi 3200 ya awali, ununuzi ambao unaonekana kuleta faraja kwa wakulima.
Hatumuhitaji katika mfumo huu. Kama nilivyosema, sababu ni kubwa tu kwamba anamfanya mkulima asipate faida kupitia kokoa. Kwa hiyo awe kiongozi, awe mtu binafsi, liwe kampuni, kama anajihusisha na ununuaji wa namna hiyo maarufu kwa NJEMKE, hatutamkubali kabisa. Kwa hiyo hatuangalii nafasi ya mtu.
Swala la 3200 mpaka 4200, mimi naona likigoti kwenye 4200 litasaidia, kwa sababu kokoa kwa huku Kyela ni zao ambalo ni tegemezi kiasi kikubwa, kwa sababu kokoa tunajua sisi kwamba sio zao la muda mfupi, ni zao endelevu ambalo mtu anapata kidogo leo, kesho atapata kidogo, sio zao la msimu.
Isije tena ikawa kama Kiswahili kingine cha kama hivi tunaona kutamka kwamba 4200, matokeo akapata 4500. Wakadai kwamba 1700 ibaki, hapana. Wapewe hela yao halali yote shilingi 4200.